Ripoti za hii leo zinatokea hapa Kahawa Gerezani Club. Mimi nipo hapa kuzungumza na Makonde pamoja na Mzee Juma Mtoro asubuhi ya hii leo. Lakini kubwa hasa jana tunafahamu kuwa Simba Sports walitoa taarifa rasmi ya kuwa wamefikia mwisho kimkataba na aliyekuwa kocha wa Simba Queens, lakini aliyewahi kuwa kaimu kocha mkuu wa Simba ya wanaume kwa maana ya senior team. Bana Makonde, uhali gani? Umeamka vipi?
Mimi nashukuru nimeamka salama, nipo vizuri sana, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yako vizuri?
Mambo yapo fresh. Unajua si watu wa Yanga kila siku tukiamka tunakuwa tupo fresh kiafya na mipango ya pesa tupo vizuri watu wa Yanga.
Bana Juma Mtoro, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam Sheikh, habari za asubuhi.
Salamu, uko vizuri?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutukutanisha hapa tena Kahawa Gerezani Club, tujadili masuala ya mpira, tukishatoka hapo tukatafute riziki za kila siku. Niko vizuri, nashukuru salama.
Bana, taarifa ya Juma Ramadhani Mgunda, wenyewe mnamuita Pep Guardiola mnene, wengi walikuwa wakimuita kiraka ndani ya Simba Sports. Wakiondoka anashika ukaimu kocha mkuu na timu inapeta. Bana, yule mwamba ndio hivyo tena, mkono wa kweli ndani ya Simba Sports. Hii umeipokea vipi Mzee Juma Mtoro? Umeijua hapa Kahawa Gerezani Club ama taarifa uliiona toka jana?
Taarifa hii ya Juma Ramadhani Mgunda aliyekuwa kocha mkuu wa timu ya Simba Queens nimeipata mimi toka jana usiku. Nilipitia pitia kwa baadhi ya vyombo vya habari nikaiona. Lakini sijawahi kusema kwamba Juma Mgunda sio kwamba kapewa thank you kaondoka ama vipi. Juma Mgunda amemaliza mkataba. Kwa hiyo kwenye mkataba kuna chochote kinaweza kikatokea. Anaweza akakaa chini na viongozi akarenew mkataba, basi maisha mengine akaendelea kwenye Simba. Kwa kumaliza mkataba sio kusema kwamba labda ndo kaondoka Simba. Bado yuko Simba, bado tuna mahitaji naye. Hasa ukizingatia kwamba timu ya wanawake ndo alikuwa senior timu. Nadhani hivyo tu, watakaa mezani, wataangalia cha kufanya, ataongezewa mkataba, ataendelea na majukumu yake.
Lakini Mzee Juma Mtoro, mkataba ukiisha, kama timu ina mpango na huyo mtu, huwa wanafanya namna ya kuongeza mkataba kabla ya kutoa taarifa.
Hilo ndio imani yangu mimi.
Hii ya kutolewa taarifa ina maana ni kwa heri moja kwa moja, kuwa tunakutakia majukumu mema huko uendako.
Hapana. Mimi bado sipo huko. Nina imani kwamba kutolewa kwa taarifa kwamba mkataba wa mtumishi fulani umekwisha mara fulani, sio kwamba ndio kwa heri. Maona bana, ni kwamba kujulisha umma, wanautaarifu umma kwamba bwana mtu fulani mkataba wake umekwisha.
Taarifa umma.
Hata ukirudi nyuma hapa kipindi cha wiki mbili tatu, kuna msemaji wa watani wetu wa jadi, afisa habari Ally Kamwe, ilitoka taarifa kwamba yule bwana mkataba wake umemalizika, lakini sio kwamba hata hudumu tena kwenye nafasi yake katika Yanga.
Ally Kamwe.
Alikwenda mezani na viongozi wa Yanga wakarenew mkataba, huyo sasa hivi anaendelea. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu katika taasisi zetu hizi, ni kitu cha kawaida tu.
Wanakuambia kwa sasa Simba Queen itakuwa chini ya kocha msaidizi Musa Hassan Mgosi ambaye tayari ameshaanza maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu ambayo itaanza hivi karibuni. Mkataba ukiisha, huyu mtu hata kwenye benchi la ufundi anakuwa hayumo, hawezi akakanyaga viunga vya Simba Sports. Lakini Juma Mtoro yeye ana matumaini kwamba pengine Simba inaweza ikamfikiria Juma Ramadhani Mgunda. Kwako Makonde, hili unalitazamaje?
Unajua viongozi wa Simba mimi naona kama ni wachekeshaji. Kwa sababu unapomwacha Mgunda, Mgunda ni kocha mmoja mzuri sana. Unajua Simba wanachokifanya, wanamwacha mtu wa maana, wanamchukua mtu mbovu. Huwezi kumwacha Mgunda eti ukamchukua Musa Hassan Mgosi. Ni kosa kubwa. Hii timu ya Simba hata ile ya timu ya kiume wanafeli kwa sababu wanakurupuka. Na ndio maana siku zote mimi nasema pale klabu ya Simba hakuna mtu yoyote wa mpira, wale ni wafanyabiashara wa mbazi, wanaenda kununua mbazi Mtwara. Kwa sababu unapozungumzia mtu Juma Mgunda, Juma Mgunda ni kocha mkubwa. Hata ile timu ya wanaume ilibidi timu apewe Mgunda, sio yule South Africa Mkabulu aliyompa ile timu. Na leo tena umemfukuza huku katika timu ya wanawake, ile timu itakuja kufa kwa sababu unapomwacha Mgunda umeacha dhahabu. Yaani hawa viongozi wa Simba wapo kama wazee wa zamani, wanachukua madini wanampa mzungu, wanawapa kete za kuchezea bao. Sasa kwa maana hiyo, ndugu bwana Mtoro, ni sahihi kweli Mgunda pale ameshaachwa. Yaani hiyo hakuna wewe kusema usijui Ally Kamwe alifanya hivi, hapana. Yanga ana uelewa mkubwa.
Ndio maana kama hajamwacha. Sasa Simba wao wanaacha watu wa maana, wanachukua watu wabovu. Wanaacha watu wa maana, wanachukua watu wabovu. Sasa Simba mistake waliyofanya kumwacha Juma Mgunda, hata timu ya kiume itavurugika, kwa sababu Juma Mgunda ana CV kubwa ya ukocha, hata kama ni mtu mweusi. Juma Mgunda anawapita wazungu kwa uwezo wa mpira. Unaona bwana? Sasa mimi nashangaa wa Simba wamelogwa au wamefanya vipi? Kwa sababu wanahangaika hangaika tu. Kwa nini Simba wanahangaika? Kila sehemu wanafeli. Sasa wewe kweli unamwacha Mgunda, unatumia akili gani? Pale Simba mimi ninachowashauri wanachama wao na mashabiki hao ambao wamefunikwa kwenye sufuria, kwa sababu mashabiki wa Simba wote wamefunikwa kwenye sufuria, waamke, au kama kuna mtu awafunue kwenye sufuria kidogo, channel zisome ule uongozi, waambie bwana, tuleteni watu wa mpira hapa, sisi tunataka burudani, kwa sababu wanachokifanya kila siku wao ni watu wa kukosea. Ndio maana mpaka leo Simba wao wanapata shida. Hapa leo timu ya wanaume ile inaongoza ligi, lakini wanakimbia wanamwangalia Yanga nyuma, wanakimbia wanamwangalia Yanga nyuma. Wanajua pale hawana uhakika kwa watakaa mpaka mwezi wa 11. Tarehe 19 pale wanaondolewa, wanarudi chini. Na Azam akija tena wanamrudisha rudi nafasi ya tatu. Sasa Simba wanafeli katika uongozi. Ule uongozi inabidi ubadilishwe. Wewe utamwachaje Juma Mgunda, kocha mkubwa Guardiola? Wewe mtu anafananishwa na Guardiola, alafu wewe unamwacha. Kweli wewe unatumia akili gani? Sasa mimi ninachoshauri mashabiki wa Simba, mkeni, ile timu ile itakuja kufa kabisa.
Sawa, Makonde, umezungumzia ni Pep Guardiola, yani anafananishwa na Guardiola. Nafasi pale Young Africans anapata na anamuondoa nani kwenye benchi la ufundi?
Pale hata Gamondi anaweza kuondolewa kwa sababu Juma Mgunda ni bonge la kocha. Unaona bwana? Guardiola. Sasa wewe unafananishwa na Guardiola, wewe unafikiri jambo la mchezo? Kocha wa Ulaya Guardiola unamfananisha Juma Mgunda.
Umefanya watu wanyanyuke hapa bana.
Lazima anyanyuke kwa sababu unajua Juma Mgunda unajua sisi wa Afrika tuna tabia moja. Ukimwona mtu mweusi unamdharau. Huyu hana lolote. Lakini Juma Mgunda ana CV kubwa katika ligi ya Tanzania. Lakini wenyewe mashabiki wa Simba na viongozi hawajitambui. Kwa sababu hata pale sisi Yanga, kwa mfano yule ana mashabiki ya ushabiki wake wa Simba, Juma Mgunda ana uwezo wa kufundisha Yanga na Yanga ikafika finali kombe la Afrika.
Sasa
Uwezo huo upo.
mueleweki. Mgunda alipokuwa Simba Sports mlikuwa mnamnanga Mgunda. Kocha gani ametoka kufundisha Coastal Union, hana record yoyote. Simba wamebugi step. Kaondoka sasa hivi anafananishwa na Pep Guardiola. Tuelewe lipi tulishike?
Hao waliokuwa wanamponda Guardiola, Juma Mgunda sio mashabiki wa Yanga. Sisi mashabiki wa Yanga tunamkubali Juma Mgunda kwa huyu Juma Mgunda ni kocha mzuri. Ila wenyewe mashabiki wa Simba, unajua mashabiki wa Simba wao wapo, yani ninaweza kufananisha wadudu fulani kule mbugani, nyumbu. Huyu akiongea hili basi na wao wanadaka, wakiongea hili na wao wanadaka. Lakini kwa mshabiki wa Yanga anaofahamu mpira kama mimi, Juma Mgunda ni kocha mzuri. Siwezi kusema eti ametoka Coast, eti sababu katoka Coast timu ndogo, hapana. Juma Mgunda ni Guardiola, ndio maana watu wamemfananisha na Guardiola, na maana ana uwezo mkubwa wa kufundisha timu yoyote hapa Tanzania na ikafika mbali. Lakini hawa viongozi wa Simba bado Mgunda wanamfanya kama kilaka au tairi spare, ikiharibika hiyo wanaitoa hiyo wanaiweka hapa, kwa sababu hawajielewi. Juma Mgunda ni kocha mzuri. Ukimwona mtu anamdharau Mgunda, huyo akili zake zipo safi. Juma Mgunda ni kocha mkubwa. Hata timu ya taifa unaona sasa hivi alivyofanya, ameshauriana na wenzie kina Jamhuri Kihwelo Julio kwa bwana, hapa tulete wachezaji vijana ambao watatufikisha mbali. Na kweli timu ya taifa unaiona sasa hivi wanacheza mpira kueleweka, wanapasiana pasi nyingi. Na hatuangalii goli, tuangalie mfumo wa mpira jinsi tunavyocheza. Sasa Simba itaendelea kufeli kwa sababu hawana watu wa mpira. Huwezi kumwacha Juma Mgunda, kocha mkubwa kama yule, unakuja kumwacha kiholela. Lakini ndio ule ule ushamba wa rangi niliosema. Mashabiki wengi wa Simba wao wanaangalia rangi, huyu ni mweupe tumlete hapa mzungu. Lakini Juma Mgunda ni zaidi ya wazungu. Juma Mgunda ni kocha mzuri.
Bana, Mzee Juma Mtoro anachokizungumza kinanikumbusha kauli ya mwanasimba mmoja aliwahi kuzungumza mara baada ya mechi ya Simba dhidi ya Fountain Gate pale uwanja wa KMC kwamba matapishi ya Simba Sports ni chakula kwa watu wengine. Anazungumza Makonde hapa. Unaweza ukalipa asilimia ngapi kwenye kauli ambayo alizungumza mwana Simba?
Unajua mara nyingi washabiki wa Yanga huwa kitu kizuri wanakijua na kibaya wanakijua. Isipokuwa tatizo linalowasumbua ni ushabiki umezidi mno. Kuna kauli yao mbiu wanasema bishana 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 hata kama ukweli uko dhahiri. Sasa leo Makonde ndo anadhihirisha ukweli uko dhahiri. Bila kubisha, bila kupepesa macho, Guardiola Mnene, Juma Ramadhani Mgunda ni kocha mwenye CV kubwa katika nchi, katika makocha wazawa. Umeona? Na tukirejea katika hili swala ambalo lipo hapa, Juma Mgunda hajapewa thank you Simba. Juma Mgunda mkataba umeisha. Nadhani akisharudi huko Guinea na timu ya taifa, anakaa mezani analinew mkataba, mambo yanaendelea. Sisi hatuwezi kumwacha Juma Mgunda kiolela olela tu kama watu wengine wanavyofikiria. Kama alivyosema hapa Konde Boy, Juma Mgunda sisi wakati mwingine tunapokuwa na matatizo kwenye sini ya timu ya wanaume, anakuja, analikava pale, anafanya mambo. Kwa mfano kama msimu uliokwisha tulikuwa kwenye hali mbaya, katutoa, katusogeza. Baadhi ya mechi tumefanya vizuri mpaka tunamaliza ligi tumekuwa namba 3. Kuna msimu wa mwaka juzi ule alikamata timu yeye katupeleka mpaka robo. Umeona ni hivyo? Yaani Juma Mgunda sio mtu kocha wa kawaida kawaida kama wanavyomzungumzia. Isipokuwa kutokana na hili lililokuwepo hapa, hili ni swala la mazungumzo tu, ni swala la kimkataba, kwa sababu mkataba umekwisha. Klabu imetangaza kwamba huyu bwana tumemaliza naye mkataba, lakini hatujaachana naye. Kuna kauli ya kusema kwamba huyu bwana tunamtakia mafanikio mema aendapo, lakini taarifa iliyotoka ni kwamba Juma Mgunda amemaliza mkataba na timu ya Simba Queen.
Tukiwa tunaelekea ukingoni, Mzee Juma Mtoro, Mwalimu Fadlu Davids alizungumza mara baada ya mechi ya kirafiki dhidi ya JKT, mchezo uliochezwa Jumamosi ya juma lililopita pale uwanja wa Manispaa ya Kinondoni, na anadai imesalia wiki moja tu kukamilisha wiki 6 za pre-season ambazo kule alipata 2 3 kasoro, na huku sasa amekamilisha kulingana na national break ambayo ipo hivi sasa kwa kalenda ya FIFA. Unadhani nini sasa mtakuwa nacho wana Simba kukidai kwa uongozi, lakini kupitia kocha ambaye amepewa dhamana na uongozi wa Simba Sports kukinoa kikosi cha Simba?
Sisi tunachodai kwa uongozi na kwa kocha wetu Fadlu Davids, kwa sababu mimi nimemnukuu juzi amezungumza hiyo kauli, amesema kwamba hakupata maandalizi mazuri ya timu, lakini muda kadri unavyokwenda amepata maandalizi. Hasa hii mechi ya juzi tuliocheza na JKT, umeona amesema ameshapata 95% ya timu ambayo alikuwa anahitaji. Kwa maana kwamba hapa tunasema vipi? Tunasema kwamba tunakoelekea ni kuzuri, kwa sababu ukiangalia michezo ya nyuma ya pre-season, ukija kwenye michezo miwili ya ligi, ukitoa mchezo wa ngao ya jamii ambao tumepoteza kwa watani wetu, ana mwelekeo mzuri na tunadhani huko tuendapo ni kuzuri, kwa sababu target kwamba atawaingiaje wale nani wa Libya, umeona. Lakini juzi mmoja amezungumza kwa kauli yake kwamba kile alichokuwa anakitaka ndani ya Simba tayari anakaribia kukipata, kwa maana kwamba tukae mkao wa kula tu. Sasa hivi kila atakayeingia ni mabao tu. Tukaenda Libya anapigwa mtu, tukirudi hapa tunamaliza shughuli yetu kwa Mkapa, tunasubiri hatua ijayo.
Makonde, ubaya ubwela, hem tumalize ndugu yangu, huu ubaya ubwela wa Simba Sports unauona uona, lakini
Ubaya ubwela wa Simba umewabwela wenyewe, kwa sababu hii kauli mbiu yao ya ubaya ubwela, yaani maana yao walikuwa wanamaanisha kuwa Yanga watamfanyia umafia, lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu timu hawana, wakapigwa goli moja. Alafu swala lingine, yule kocha wa Simba pale, kocha hakuna, yule kocha wawe hamna kocha, yani afadhali wangebaki na Mgunda.
Fadlu Davids hakuna mwalimu.
Yani tatizo ndo linarudi pale pale. Kwa Simba wanafuata rangi, wakimwona mtu mweupe, kwa sababu yule sio mzungu, kwa sababu mzungu anakuwa na nywele za kutambaa na nywele za shaba. Wao wameangalia tu rangi wakasema huyu ni mzungu tumsajili, lakini yule Mkabulu yule sio kocha. Yani mara 10 wangebaki na Juma Mgunda. Yule kocha wa Simba ikifika tarehe 25 mwezi wa 12, kila mshabiki wa Simba hapa nitampa 5,000. Uwezo mimi ninao kwa 5,000 5,000, sababu kahawa si wanakunywa, nimewaahidi mpaka ligi iishe, goli ya Mkwala. Ina maana kama akifika mwezi wa 12 hawa mimi nawapa 5,000 5,000. Pale hakuna kocha. Yaani kama hajatolewa yule kocha wa Simba, kama hajatolewa katikati hapa ya miezi, yani yule mwezi wa 11 afike, anabadilishwa, analetwa kocha mwingine, kwa sababu yule hakuna kocha. Ikifika tarehe 19 akicheza na Yanga, akipigwa goli 10 tayari anafukuzwa. Akicheza na Azam akipigwa 3, yani hapo ndo timu itavurugika moja kwa moja.
Kwa dakika moja, ulizungumza kabla ya Young Africans kuanza ligi kuu ya 24-25 kwamba hawa timu vidagea mtakuwa mnapiga 8, 10, 12, lakini Kagera pale uliishia kutoka na bao 2 tu. Moja likifungwa na Maxi Mpia Nzengeli, lakini lingine dakika za jioni sana Clement Mzize. Ilishindikana vipi kufikia bao 8?
Unajua mimi mwenyewe ni mvuvi.
Yaani ukienda katika kuvua lile dagaa umeshaliweka kwenye target, umeshamwaga nyavu. Wale dagaa wana tabia kutoka chini wakakimbia. Sasa lile dagaa la Kagera lilishatoka na tumeshafanya akili tena, alitatoka dagaa tena kuanzia mechi ijayo, hakuna dagaa yoyote atatoka. Nyavu tumeshaitengeneza tena, tumetengeneza ile nyavu ile yenyewe ambayo hata dagaa mdogo anaozaliwa leo hawezi kutoka. Sasa nawatangazia kauli mbiu, dagaa zote, Simba dagaa, Azamu dagaa, KMC dagaa, hizi dagaa hazitatoka, zitakula goli 5, 7, 8 mpaka ligi inaisha, kwa sababu lile dagaa lile la Kagera limetokea chini, nyavu ilikuwa mbovu, lakini nyavu imeshatengenezwa. Sasa hivi mjiandae, labda tutakamatwa kwa sababu tutavua na vidagaa vidogo, lakini sisi tutaenda mapema kabla wale watu wanaokata za dagaa zisivuliwe hawajafika. Tutakomba tu dagaa zote sasa hivi, haitoki hata dagaa moja, tunaenda na zile nyavu kama neti.